Muda wote ambao mtu ataruzukiwa mtoto wa kike, ikawa mtoto huyo atamlea, atamfundisha kulingamana na mafunzo ya kidini, atamlea kulingamana na malezi ya kidini, kisha baadaye akakuwa akamwozesha, mtu huyo anapata ujira mara mbili. Tofauti na zamani kwamba mtu akizaliwa mtoto wa kike, mpaka Mwenyezi Mungu atuambia katika aya nyingine ambayo iko katika sura Takwir, wa idhal mawqudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hizo zama walipokuwa wakidharauliwa wanawake, watoto wa kike wakizaliwa wanazikwa wakiwa bado wako hai. Wa idhal mawqudatu suilat, na wakati ile msichana alozikwa akiwa hai ataulizwa bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani ameuliwa. Yani siku ya Kiyama pale ambapo Mwenyezi Mungu atawafufua awalina na akhirina, wale watu wa mwanzo na wa mwisho, hapo atakapoulizwa mwanamke msichana alozikwa akiwa hai, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani ameuliwa. Ama kwa hakika hiyo ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana, lakini alhamdulillah Uislamu baada ya kuingia katika mji wa Makka, baada ya kuingia ulimwenguni, kwanza ulimpatia heshima mwanamke akiwa ni mama. Aljannatu tahta aqdami al-ummahat, pepo yenyewe itakuwa chini ya nyayo za kina nani? Za kina mama. Ona ni heshima hiyo, kwamba lazima mwanamke huyu apewe heshima yake. Akikosa kupewa heshima yake, mtu atakosa nini? Atakosa pepo, ambacho ndio kitu ambacho kila mtu anakimbilia. Kila mtu anasema mimi nitatoa hiki, mimi nitafanya hiki ili niende nikaingie wapi? Niingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale mtu atakapokuja kuangusha heshima ya mwanamke huyu, yani mama huyu, atakapokutweza heshima yake, inakuwa ni sababu yeye kukosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ona ni heshima hiyo. Pia imemfanya, tulimzungumzia kwanza msichana ambaye atalelewa mpaka atakapokuja kuwa mkubwa, ile ujira ambao kwamba atapata yule ambao amemlea. Kisha tumemweleza mama pia, kama mtu hatomheshimu hatopata pepo, na mtu atakapomheshimu atapata pepo. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ad-dunya kulluha mataa, hii dunia yote ni starehe tu. Wa khairu mata'i dunya almar'a, ya starehe za dunia ni mwanamke mwema. Ina maana mtu atakapokuwa katika ulimwengu, yeye ataruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala apate mwanamke ambaye kwamba ni mwema, inakuwa ni sababu yeye kupata starehe ya dunia yote. Na kinyume cha hapo, mtu atakapopata mwanamke ambaye kwamba ni kisirani, mwanamke ambaye kwamba hana mafundisho ya kidini, mwanamke ambaye kwamba hajashikamana na Uislamu, inakuwa ni sababu ya yeye mtu kupata hasara katika ulimwenguni na kisha kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amedunika, hali ya kwamba si mtu wa maana. Uislamu kama huu ulikuja ukamwekea mwanamke misingi tofauti tofauti, mpaka mwanamke huyu katika nyumba yake yeye anakuwa ni masuhulia. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatihi. Pia mwanamke ulimpatia kifungu katika ulezi, ilimpatia kifungu katika yani uchungaji, kiasi cha kuwa huyu mwanamke na yeye anakuwa ni mchungaji. Kwa hiyo mwanamke pia yeye amepewa kwamba yeye ni mas'ula, ni mchungaji wa nyumba ya mume wake, na yeye pia ni mas'ul kulingamana na kile ambacho kwamba alikuwa anakichunga. Yaani mwanamke kama huyu atakapokuwa yeye ataichunga nyumba ya mume wake vizuri, atakuwa ni sababu ya kuepuka yale mas'uli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume na hapo, atakapokuwa yeye atawatweza wale watoto au asichunge Ile nyumba vizuri inakuwa ni sababu ya kuulizwa, kama vile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi walimwengu, nyote wanadamu ni wachunga, na kila mtu ataulizwa na kulingamana na kile alichokichunga. Umechunga kwa njia gani? Umechunga kwa hali gani? Umekihifadhi? Umekipoteza? Hapo ndipo utakuwa ni mwenye kujibu maswali vipi ulivyokuwa katika ulimwengu. Ala kulli hal, sisi yani Waislamu, kitu cha kwanza ambacho kwamba tunafaa kukiangalia ni vipi watoto wetu wa kike, vipi wa mama zetu, vipi wake zetu, vipi madada zetu wanakuwa ni wenye kushikamana na dini. Na tuambiwa kwamba mwanamke atakapotengea ndiyo kutengea kwa nini? Ndiyo kutengea kwa mujtamaa. Na mwanamke asipotengea ndiyo sababu ya kuharibika kwa mujtamaa. Angalia mwanamke katika Uislamu vile ambavyo kwamba amepewa heshima, imempatia heshima kama vile malkia. Mwana malkia hasalimiwi na kila mtu. Uislamu mwanamke anasalimiwa na kila mtu? Hapana. Haonekani na kila mtu. Uislamu mwanamke anaonekana na kila mtu? Hapana. Hasafiri peke yake. Uislamu mwanamke anasafiri peke yake? Hapana. Hebu tutafute katika dini zingine zote, yeye kutakuwa na kitu kama hiki? Utakuta tu mwanamke anasalimiana na kila mtu, anaonekana na kila mtu, anazungumza na kila mtu, anasafiri peke yake, anaenda anatembea pasi na heshima yoyote, yeye ni wake. Ambapo hao walioharibu heshima ya wanawake kama hivyo bado wanataka kutuharibia heshima ya wanawake wetu wa Kiislamu. Wamama wasiposimama vile inavyotakikana, wasipolea mujtamaa vile inavyotakikana, huko mbeleni heshima ya mwanamke bado itarudi nyuma kama vile ilivyokuwa zamani. Angalia chochote ambacho kwamba kinafanyiwa advertisement, utamwona mwanamke ndio amewekwa picha yake pale. Ili kwa nini? Watu wakimbilie haraka, watamweka uchi uchi, watamweka ndivyo sivyo, ndio watu wakiona wakimbilie kwa haraka, kumbe ni kudhalilika kwa mwanamke. Dada zangu, mama zangu, Uislamu umekupatia uwezo, umekupatia nguvu, umekupatia kitu ambacho kwamba ukitafuta kwa dini nyingine yoyote ile, ukitafuta kwa watu wengine wote wale, huwezi kukipata, ila utaipata katika Uislamu. Lau sisi, lau wanawake, lau mujtamaa utatafuta kitu kingine kitukufu zaidi ya Uislamu, basi ndio sababu ya kutomoka kwake. Kwa nini? Si tumeeleza hali vile zilivyokuwa. Nani alikuja akakutetea wewe kama mwanamke? Nani alikuja akakuregeshea heshima yako wewe kama mwanamke? Nani alikuja akakufanya wewe ni mtukufu? Kama si Uislamu wako, kama si dini yako, kama sio Mungu wako, kama sio mtumi wako, itakuwa ni kutojifahamu. Wakati ile sisi tutachukulia Uislamu kama vile kitu ambacho kwamba kinatudunisha. So umesikia katika mitandao ati Uislamu unamtweza mwanamke, ati Uislamu unamnyima mwanamke haki yake. Hakuna mwadilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu, na yule Mwenyezi Mungu ambaye ni muadil, al-adil, yeye ndio amekupatia misingi, amekupatia njia, amekupatia mwongozo ambao lau utashikamana na huo mwongozo, wewe ndio inakuwa ni sababu ya kupatikana heshima yako kamili. Tusisikie habari za mitaani, tusisikie habari za mitandaoni ati Uislamu unamnyima haki mwanamke. Hakika Uislamu ndio ambayo kwamba unamjali mwanamke zaidi ya dini nyingine yoyote.
Zamani alikuwa mwanamke hapewi urithi. Kuna kabila zingine na dini zingine mpaka sasa bado ziko, mwanamke hapewi urithi. Mwanamke alikuwa anaonekana kama mnyama, tumeeleza, alikuwa anaonekana ni kitu cha kuuzwa na kununuliwa zamani. Lakini Uislamu ulikuja ukampatia mwanamke haki yake, haki kwenye nyumba yake, haki kwenye maisha yake, haki kwenye maendeleo yake, haki kwa kila kitu. Thawabu ambayo kwamba atalipwa mwanamke muumini ndiyo thawabu ambayo kwamba atalipwa mwanaume muumini. Hata vitu vigumu vigumu, siku la jihadi, jihadi pia kuna baadhi ya wanawake wamepigana. Kupigana jihadi kwa mwanamke ni tofauti na kupigana jihadi kwa mwanaume, lakini ujira bado uko pale pale. Wakienda vitani huko, mwanaume anachukua panga anapigana, anapigwa, anapiga. Mwanamke kazi yake yeye ni kumsafisha yale majeraha, kuleta maji, kuwapelekea maji watu basi. Lakini wakirudi wote ujira ni huyu ni amekufa katika jihadi, kama ni shahidi huyu ni shahida. Kama atapata ujira huyu atapata pepo, huyu naye atapata pepo. Angalia ni wapi hapo? Ndani ya dini. Mama zangu, dada zangu, tukitaka sisi tupate heshima yetu vizuri, basi sisi heshima yetu ipo ndani ya dini. Tukitaka sisi hali yetu iwe ni mzuri, hali zetu mzuri zinapatikana ndani ya dini. Tukitaka sisi tuwe watu, utu uko ndani ya dini. Hizo kelele kelele ambazo kwamba zinapigwa huko nje ni kelele za kukubabaisha wewe urudi uharibu dini yako, uje uharibu heshima yako, na baada ya hapo wewe nawe utakuwa ni dhalili kama alivyodhalilika yeye. Angalia tu vile watu wanavyopigwa vita dini. Anaambiwa ati mwanamke ukivaa jalbabu ukijitanda vizuri unaingiwa na joto. Je, hii joto ndogo ya ulimwenguni na joto ambayo kwamba inapatikana katika uwanja wa mahshar na joto ambayo inapatikana katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni upi ndio mzito? Ni upi ndio mkali? Ni upi ndio wenye kuunguza? Ni upi ndio wenye kumleta mtu majasho? Kubali joto ndogo ulimwenguni, wewe ndio ukapata starehe kwa Mwenyezi Mungu. Ama ukitaka starehe ulimwenguni, ukitaka kujiachia ulimwenguni, wallahi ushakosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku uenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyad billahi min dhalik. Tusidanganyike na kelele kelele za huko nje,
قل للمشيخة باللباس الساحر، أيقظت يا حسناء حرف الشاعر،
tusiangalie ni wapi ambapo kwamba pananipatia mimi heshima. Heshima uko nayo. Kitu kimoja tu,
مثل الجواهر درة مكنونة
ili utake heshima yako vizuri, lazima ushikamane na dini ya Allah Subhanahu.
تمضين شامخة بعز فاخر.